Asante. Kwa majina naitwa Tausi Ali Ayubu, ni shangazi wa marehemu. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana, sisi kama familia tumelipokea kwa uchungu mkubwa, kwa huzuni kubwa. Kitendo kilichofanyika kwa mtoto wetu ni cha kinyama sana. Mama Samia, popote ulipo, mi kilio changu naomba kikufikie, najua kitakufikia kupitia waandishi wa habari. Mtoto wetu kafa akiwa hali sio nzuri, hali ni ya kinyama sana, ambayo hakustahili kufanyiwa binadamu yoyote, na hasa umri wa miaka 3 kasoro, mtoto kahukumiwa maumivu makali, kafa kwa maumivu makali sana. Sisi kama ndugu, kama familia, tumeumizwa sana, tumejeruhiwa sana nyoyo zetu. Tunakuomba Mama Samia, ukisikia kilio chetu, tunakuomba mama yetu, tunajua rais anayeongoza nchini mwanamke, tunatumai jambo hili, wewe ni mama, linakugusa, utalifanyia kazi. Na pia tunaomba viongozi wetu wa serikali ya kijiji cha Michese pia hili jambo wasilifumbie macho. Ni jambo la ukatili, ukatili mkubwa sana, hususan kwa watoto wetu. Hatuna raha na kizazi chetu ambacho kiko chini ya miaka 5. Watoto wakienda shule tutakuwa tukikaa nafsi ziko juu juu, tukiwawazia watoto wakiwa mashuleni kuwa labda mwanangu atapatwa hili, atapata lile. Na si wa kike tu, ukatili wa kijinsia unafanyika mpaka kwa watoto wetu wa kiume. Mama mlezi, mama mwenye uchungu wa watoto, tunakuomba. Watoto sasa hivi wanaishi katika kipindi kigumu, kama hii sio nchi yao. Tunakuomba mama, kupitia media hii, gazeti hili, tunaomba usikie kilio. Tumeumizwa sana, tumeumia sana. Asante sana.
Ona vizuri sana mtoto kaharibiwa vizuri sana.
Bibi wa marehemu.
Ndimi hakuna, meno hakuna, macho hakuna, kila kitu hakuna.
Hakuna, kila kitu.
Huku kusiosema ndio usiseme.
Maji.
Basi tutaishi vipi namna hii? Toba.
Mtu
Ah, hakuna
Mm.
Mimi kwa jina naitwa David Leonard Mlimuka, mwenyekiti wa maafa mtaa Bwawani. Majira ya saa 10 nafikiri jana jioni saa 10 tulipoteza mtoto kutoka Jumapili. Mtoto akawa anatafuta tafuta anatafuta tafuta, ilipofika jana saa 10 wakawa wameshampata kwenye pagale. Nikapiga taarifa kama mimi mwenyekiti wa taarifa mtaa, nikapiga taarifa mwenyekiti wa maafa, nikaja kuangalia nikakuta kweli mtoto keshafariki kwenye pagale. Na baada ya hapo taratibu ambazo tulichukua tupiga simu polisi, polisi ndio wakaja kuja kuchukua mwili wa marehemu kupeleka mochwari.
Ndio. Poleni sana. Kama mwenyekiti wa maafa haya matukio, labda una wito gani kwa wazazi au serikali?
Yaani natoa ushirikiano kwa wazazi, kwa mara nyingi sana wazazi, hasa sisi wazazi tuendelee kuwa na ushirikiano na watoto, tusiwe tunaacha watoto wazagazaga ovyo. Kwa sababu mara nyingi kwa mtoto kama labda karuka kwenda kucheza wapi sasa tujui, ila baadaye nataka kufanya tu nani tufanye ushirikiano wa kuangalia watoto.
Haya, asante.
Masuala ya kulawiti yapo, watu wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani, lakini juzi tarehe 5 mwezi huu wa 5 majira ya saa 12 jioni kuna mtoto wa miaka 2.5 alitoweka nyumbani kwao maeneo ya Michese. Lakini jana tarehe 7 mwezi huu wa 5 amepatikana akiwa ameuawa kama mita 150 kutoka nyumbani kwao. Na kwa mujibu wa madaktari wamethibitisha kwamba mtoto huyo ana majeraha usoni kwenye macho, lakini pia aliingiliwa. Kwa hiyo kifo chake kitakuwa kimetokana na huo ukatili ambao amefanyiwa. Tumekamata mtu mmoja kwa mahojiano, lakini tunaendelea kuchunguza zaidi kuhakikisha kwamba ndiye mtuhumiwa halisi au kuna mtu mwingine. Wazazi ndio wawe mstari wa mbele kufuatilia watoto, kuhakikisha kwamba hawafanyiwi huo ukatili, na kama akigundua atupe taarifa. Hali ni mbaya.